Dada wa taifa Mange Kimambi ameshindwa kabisa kuyanyamazia majibu ya Lulu. Nakumbuka nilikuja hapa nikakusogezea story nikakwambia Lulu amemjibu dada wa taifa Mange Kimambi, na sio kwenye mtandao bali ilikuwa ni tarehe 28 ile kule Arusha. Lulu bana aliulizwa na waandishi wa habari kuhusiana yale ambayo amekuwa akifanyiwa na Mange. Unafahamu mengine Lulu alikuwa akiyajibu, lakini mengine amekuwa akinyamaza, na yale ambayo alikuwa akiyajibu ndo alimfungulia zaidi milango Mange na kuanza kumzungumzia mno vya ndani kabisa, na kuanza kuposti picha zake alivyokuwa zamani huko enzi za utoto utoto, ujana ujana, alivyokuwa anavaa mavazi fulani hivi ya hovo ambayo sio ya stara wala nini. Kwa hiyo alikuwa anamsema vibaya kweli kweli, na issue ilipoanzia ni pale Mange Kimambi alivyomsema mama wa Lulu kwa maana kwamba anafanya kazi baa, Lulu amemfukuza. Lulu akaamua ajibu akasema, jamani, huyo niliyemfukuza mbona leo amelala kwa mtoto wangu, alafu sijui ilikuwaje, I mean amelala anacheza na mjukuu wake, alafu sijui ilikuwaje siku hiyo hiyo ndo aliweza kuingia live, unaona, na akaonekana kabisa bibi mtu anacheza na mjukuu wake na kadhalika. Na alizungumza maneno mengi sana Lulu kupitia kwenye Insta story yake katika harakati za kumjibu Mange. Watu wakamwambia, we Lulu, wewe unamjibu huyo tutaona. Na ni kweli Mange alifunguka kweli kweli. Na katika yale yote ambayo alikuwa akiendelea kufunguka, Lulu kuna siku alijibu tuhuma za zile ambazo yeye Mange amekuwa akiposti na zile nguo na kumwambia kwamba Lulu alikuwa anafanya hizo biashara usiku, yani kwamba anauza mwili wake na kadhalika, na zile ndo nguo ambazo alikuwa anazivaa kwenye miaka 10. Yeye tayari alikuwa na list ama chain ya wanaume kibao ambao yuko nao, yani mambo mengi sana aliyazungumza. Sasa Lulu kuna kitu ambacho alikijibu kupitia kwenye Insta story yake, na siku ya juzi pia alijibu akasema ile ilikuwa ni location, of course ile ilikuwa ni movie. Watu wakasema ni kweli ilikuwa ni movie ya Danija, mara wengine Family Disaster, lakini kuna mwingine akasema hamna kitu kama iko, hakuna kabisa scene ambayo inaonyesha Lulu amevaa nguo kama hizo katika hizo movie ambazo mnazisema nyie. Hiyo ilikuwa ni real kabisa, ni picha ambazo zilivuma kweli kweli. Kuna kipindi hadi wakasema magazeti haya ya Ijumaa Weekend, Eric Shigongo yalikuwa yameposti sana hizo picha na kusema Lulu anafanya hiyo biashara. Kwa hiyo haikuwa location wala nini. Sasa kama ni hivyo, ni kwa nini juzi Lulu alisema vile? Japokuwa nami pia nilikuja hapa nikasema kuna utata kidogo wa majibu ya Lulu. Siku ile hakusema ni location, alikuwa anasema ni kweli iko kipindi alikipitia, lakini inshallah ameweza kukiacha na sasa hivi mambo mengine yanaendelea na imebaki ni kama ushuhuda, kwa sababu kuna age fulani ukifikia lazima mambo hayo uyapitie. Alijibu kitu kama hiko. Sasa kwenye interview juzi akajibu akasema kwamba ni location. Mange Kimambi amekuja hapa kumjibu Lulu na kusema asubutu, hiyo location ya wapi? Haya, tuonyeshe vipande kwenye hiyo movie, wewe tuonyeshe tu kwamba ni wapi ulikuwa umevaa hizo nguo. Kwa Mange bado anasimamia mstari wake vile vile, kwa maana kwamba Lulu wala haikuwa location ile, ila ilikuwa ni biashara ambayo anaifanya na kadhalika. Sasa Mange Kimambi alichokifanya, ameposti ile interview ya Lulu, then akaandika eti alikuwa location. Ingia kwenye app ya Mange Kimambi kwa ushahidi zaidi wa picha, kuwa hakuwa location ya movie ila alikuwa location ya uuzaji. Anyways, hii mbona issue ni rahisi kuimaliza. Kama ni movie, si aturushie tu clip ya hiyo movie na jina la movie ili nishushuke. Mbona tunabishana kwa issue ambayo ni very easy to solve? Kwa hiyo ameandika hivyo kwa maana kwamba ni issue rahisi sana kuweza kuimaliza. Kwa hiyo kinachotakiwa ni Lulu tu aweze kurusha clip ya hiyo movie na jina la movie ili watu waende wakahakikishe waone kabisa kwamba zile nguo alizozivaa zinapatikana kwenye movie hii na pale ilikuwa location kule alikuwa anafanya 1 2 3. Kwa Mange amegoma kabisa kukubali kwamba ile ilikuwa ni location ya movie, ni kwamba anasema haikuwa location ya movie bali ilikuwa ni location ya uuzaji. Na watu walimwambia Lulu kwa hivyo unavyojibu, yani ni lazima tu Mange Kimambi tunakupa masaa 24, ni lazima atakujibu. Na ni kweli Mange ameweza kumjibu na kusema kwamba yani amekataa kabisa na kusema hiyo si location. Yani hiyo si location. Na Lulu siku ile alivyojibu kwenye Insta story yake alisema kuna mtu alimuuliza, na napenda nirudie hili jibu ili uweze kuona hapa kuna utata kwenye majibu ya Lulu.
Huenda Mange Kimambi anachokisema kinaweza kikawa sahihi kabisa kwamba sio movie, kwa sababu first time Lulu alikiri kwamba ni kweli alikuwa anavaa hivyo, na hizo zitasaidia kuwakumbusha wasichana wengine kuwa unaweza kuvaa vibukta leo na kesho ukaamua kuacha na kuwa mtu mwingine kabisa. Akasema kwamba mi nadhani ni injili inasambazwa bila sisi kujua, tuache kazi ya Mungu ifanye kazi yake, na kila kitu kina muda wake. Nilijivalia mapema tu nikiwa teenager, nisije kuwapa watu tabu zeni. Kwa aliandika hivyo kwa maana kwamba kila kitu kina wakati wake, na hizi zitawasaidia wasichana wengine, kwa maana kwamba mistake ulioifanya leo ukiamua kubadilika basi unabadilika tu, kwa sababu kuna mambo ambayo yanafanyika kwenye umri fulani hivi. Sasa ukiamua kuendelea nayo wewe ni is up to you, lakini ni kipindi fulani tu ambacho ukiamua kubadilika unabadilika. Kwa hiyo anakwambia kwamba ni kweli alikuwa anavaa na kila kitu kina muda, alijivalia katika teenager. Watu wengi wanasema ni kipindi ambacho ni lazima kila mmoja akipitie, na kama hajakipitia basi ukubwani atakuja kusumbua sana. Na mabinti wengi sana, hata watoto wa kiume naona akifikia katika age hiyo mambo mengi sana yanakuwa yanawakumba. Yani kama ujana kuwapiga unakuwa unawapiga. Mtu asipokuwa makini basi anatumbukia sehemu mbaya zaidi. Unakuta mtu amepata mimba, mtu amefanya nini hivi, madawa ya kulevya, ameingia kuvuta bangi, ameingia kwenye kujiuza, ameingia, yani ni kipindi ambacho yani kinakuwa rafrafu kweli sana. Sasa Lulu alikiri hivyo kwamba alikuwa anavaa vibukta na inaweza kabisa unaweza ukavaa leo na kesho ukaamua kuacha. Kwa hiyo aliandika hivyo. Bana. Na mambo yakawa hivyo. Sasa kitu kilipofikia hapa, bado Mange anakataa, anasema kwamba sio movie kama ambavyo amesema, na kama ndivyo basi Lulu atuthibitishie kwa kututumia hiyo clip ambayo na jina la movie ili tuweze kushuhudia wenyewe na jambo liishe. Je, Lulu atafanya hivyo kweli? Kama ni kweli ilikuwa ni location, kama ni kweli ilikuwa ni movie? Na wale ambao wamekuwa wakisema Danija mara family disaster, mara sijui foolish age, mara sijui nini, basi ndo hiko ambacho Mange Kimambi anasema clip zihusike ili mradi ashushuke. Watu wamezungumziaje kuhusiana na hili? Huyu alicomment akasema lo, Lulu Voice, kwa maana hakuna location kwa ajili ya movie. Huyu anasema Mange wewe hawakuwezi. Huyu anasema movie haikutoka bwana Damange, haishe. Huyu anasema mimi nadhani Lulu ni mzuri, hilo linatosha. Huyu anasema we nawe umezidi sasa, mwache mtoto wa watu. Amewajibu waandishi wa habari, wewe unafurukuta nini? Yaani we dada ni mgomvi sana isedu. Huyu anasema dada Mange, tunajua haushindwi kitu, please tunaomba tupostie picha za mtoto wa Lulu, na hilo tu ombi langu, ni hilo tu ombi langu. Huyu anasema na wewe mbona ugombane na mtu uanze kufukua makaburi, hiyo inamaanisha uko wiki wewe. Huyu anasema mbona wewe unauza na watu hawana wivu? Unauza na watu hawana wivu kama unataka anyway. Wewe anasema kwani hata kama alikuwa anauza mwili wake, wewe kimekuuma nini? Mbona wewe unauza watu hawakujadili tena, bora ya kuuza mwili na huo mwili anyway. Wewe anasema jina la movie linaitwa Family Distance. Jamani amekosea huyo. Ni ya muda sana hiyo movie, waliact yeye na Diana Kimaro. Wewe anasema hafu itakusaidia nini akisha kutumia, na inaonekana ukiposti habari za Lulu unauza. Yeye anasema kwani si mwili wake jamani. Mwingine kwa sababu nampenda Eliza, mimi nasema ni movie ilikuwa inaitwa Foolish Age, yupo na Diana Kimaro Shanes. Yeye anasema kwa staili hiyo utakuwa unagombana na wengi. Sidhani hata hao The Shade Room kama wanajibu mtu akiwakosoa, maana nachojua wao wanaposti wanaendelea na story, ila sasa wewe mtu akijibu unataka uanze kujibizana naye, mwisho wa siku haiwi kazi, bali unakuwa ni ugomvi tu, na kila mtu liangalie hilo, sio kila kitu ujibu. Huyu anasema kaangalie movie za Lulu zote alizoigiza kipindi hicho utapata jibu. Mwingine akasema soda Mange Eliza kakuzidi akili, maana mimi nimeelewa kabisa Eliza kajibu hivyo sababu hakutaka hilo swali, maana yalishapita, ndo akaamua kuongea hivyo ili Anyway, huyu anasema kwani alikuwa Huyu anasema ila Damange mwache mwenzio, unataka mpaka na jina la movie. Kwa wengi sana walicomment hapo, wanasema kwani wewe anakuhusu nini? Sio mwache na maisha yake hata kama alijiuza. Unajua alipitia nini mpaka akajiuza. Kama hivyo anyway, huyu alicomment hapa akasema Damange mimi nime anyway. Huyu anasema kwamba huyu ungeachana naye tu asikutie majaribuni bure, maana alijua tu lazima utamjibu, anataka muongelee tena apate kutrendi mjini. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli. Mange amesema anahitaji uthibitisho kama ni kweli ni movie, maana kwa upande wake ameshindwa kuamini, amesimama pale pale kwamba Lulu alianza hiyo biashara akiwa na umri mdogo kweli kweli, na ile haikuwa movie bali ilikuwa ni real kabisa. Mambo ni mazito kweli kweli. Kuna haja gani ya Mange Kimambi kuendeleza huu ugomvi? Sijui kama na Lulu atajibu tena, kwa sababu the way akijibu Lulu tu basi Mange Kimambi pia atajibu. Na ndio maana kipindi cha kati hapa hakukuwa na mwendelezo wa hii story kwa sababu Lulu alinyamaza. Ila ile interview ndo imezua majibu na kuwa na Mange Kimambi kufunguka hivyo. Achilia comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.